Wanaenda kuwapiga uzezeta, sijui haendi kufuatilia tena, wanahamishwa kabisa, hawaonekani. Au wengine wanamalizana kwa 20,000 na 50,000, si ndio? Thamani ya mtoto wako sio ya pesa, thamani yake ni utu, anatakiwa kulindwa. Na jukumu la kumlinda mtoto ni jukumu la kila mwanajamii kwa mujibu wa sheria ya mtoto ambayo inasimamiwa na sisi maafisa ustawi na serikali yetu. Inasema jukumu la kumlinda mtoto ni jukumu la kila mwanajamii. Haijalishi unajua sheria haujui. Ukikutwa na hatia wewe tunakufanyia nini? Kazi. Unapewa hukumu kama wengine wako maweni sasa hivi miaka 30. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo tusaidieni kuwalinda hawa watoto. Imeniuma zaidi, kuna kisa nimepokea kavulana wiki iliyopita. Kale kavulana wale wanaouza karanga wale. Hii pia naomba iwe message, kama una ndugu yako wanawatoa huko wanakowatoa, nadhani mnakujua, si ndio? Wanakuja wanauza karanga, nasikia zile hela wanarudisha, wanatumia wale wazazi. Mbaya zaidi imeniuma, kale katoto kalikuwa kanauza karanga kwenye saa 1 jioni. Kanauza karanga, kakaitwa na mdada mmoja, akwambia, namuuliza umri wake, anasema ni umri kama wa kwangu. Mbaya zaidi kwamba kale yule dada alimuita akaenda mpaka chooni. Chooni wakaweka kapu pembeni, kakijana ka watu maskini kapo kwenye umri wa kupevuka miaka 18. Tunaelewana vizuri hapo? Jioni saa 1 akamfanya alivyofanya. Kesho yake kumbe watu wanaoishi mtaa ule wanajua sasa yule dada anaishi na maambukizi, ni tabia yake. Ninawashukuru sana waliweza kumfikisha kituo cha afya Ngamiani siku ya pili yake. Tunajua ukishakuwa umefanya kitu kama hicho na mtu ambaye tayari anaishi na maambukizi, ni lazima utapata nini? Maambukizi. Nawe amefika ndani ya kituo masaa 72 ambao ni siku 3. Nashukuru alikuwa ndio kwenye masaa kama 18 hivi. Kwa hiyo tukampokea, tumemwanzishia huduma ya pepo ambayo atameza dawa zake kwa mwezi mmoja, na wengi tumewasaidia wanakuwa vizuri. Inauma hiyo haiumi. Na nampongeza yule dada ambaye alikimbia haraka kumtafuta yule kijana ili tuweze kumsaidia kwenye huduma zetu za afya. Sasa inauma haiumi. Kama asingemleta tungekuwa tunazungumza habari zingine. Kwa hiyo tusipokuwa makini ndivyo itakavyokuwa kwa hawa watoto. Naomba msiguswe sehemu zozote, si ndio jamani?